Kuja kwa nyumba, mimi nilikuwa nimekaa mheshimiwa, na hapo mmoja wala wawili wala watatu. Sasa hakuna vile ningeng'ang'ana nao mheshimiwa, nikisema ati nisishikwe mheshimiwa. Sisi tukikuja kwa gari nilikuwa nimebebewa nyuma ya boot, na baadaye tulipofika kwa mwendo wakanikalisha kwa viti. Hapo ndipo walianza kunipiga, kuniweka vidole kwa mapua, wakisema nielezee kila kitu mheshimiwa. Sasa vile nilifika, hizi tocha zote mheshimiwa nilifanyiwa nikiwa hapa polisi mheshimiwa. Hii ya kusema kufinywa sehemu yangu ya siri nayo imekuwa jana mheshimiwa, nimetolewa kwa seli jioni sana. Na wakati nilifika kwa ile ofisi wakaanza kunifinya wakinitishia kuwa tena wataleta ile karatasi ile walikuwa wananiwekea nisipopumua. Na wakati niliona nimezidiwa na nilikuwa na hii maumivu kama ya huku ya kufura hii, bado wananiendelea kunipiga huko huko. Wakati niliona nimezidiwa mheshimiwa, nikapiga nduru. Piga nduru, hata ofisa wa uchunguzi ndiye alikataza wenzake kama walikuwa wanafanya kinyume mheshimiwa. Lakini kusema ni resist arrest mheshimiwa, kiongozi wa mashtaka aseme kweli mheshimiwa. Na hata nilikuwa namwambia kama anaweza nisaidia nipate angawaje hata dawa tu ya kunisaidia. Hata hajakuwa anaongea na mimi mheshimiwa.
Saa moja atakupatia simu, upige simu wakuletee sweta. Na koti imetoa maagizo yafuatayo ya kwamba kwa sababu kuna allegations ya torture, koti imedirect ya kwamba hii kesi yako ya torture itakuwa referred to IPOA waweze kuchunguza hiyo maneno ya torture. Namba 2, koti imesema ya kwamba hautawekwa police station lakini utapelekwa Bungoma prison kwa sababu ya hiyo allegations ya torture, utakaa huko uchunguzi ikifanywa. Namba 3, utapelekwa hospitali kwa matibabu na koti imesema hospitali iandike report ndio iweze kuelezea koti ni majeraha gani ulipata. Utaenda kuelezea daktari ndio ataandika report na kuexamine.
Nitaanza kujibu na hiyo madai anasema, maanake ukiangalia hizo injuries sio za Wednesday, ameshikwa this Wednesday. Na ukimwangalia vizuri huo mwili, ukiangalia mdomo, inaonekana sio mtu mzuri. Hizo ni injuries ambazo siwezi elezea mahali zilitoka. On Wednesday, siku ya Jumatano, tulitafuta yeye na tulipomkuta mahali alikuwa amejificha, na alipo realize kwamba sisi ni afisa wa polisi, alianza kung'ang'ana na sisi. Hizo injury ambazo anasema maybe huenda ako nazo kwa sasa, ilikuwa aliresist kushikwa na akaanza mbio. So wakati alianza mbio, yule officer ambaye alikuwa hapo kumshika akajigonga kwa mlango. Then kitu cha pili, hizo vitu anasema ati mara akiendelea kukaa pale atazidi kuumia. Yeye mwenyewe kulingana na yeye alikuja kwangu wakati nilimtoa nimuprocess, nianze kumprocess, akaniambia kwamba ingawaje alifanya hicho kitendo lakini anaomba nimsaidie asifikishwe huku. So hizo ni vitu ambazo anataka kusema ndio sasa atolewe hapa, ama anaona ni kama atatolewa kabla ya uchunguzi. Hakufinywa, hajafinywa sehemu zake. Amepigwa na atazidi kupigwa. Hapa angekuwa already ashaambia OCS, maana yake OCS ndio mwenye cell.